Edwin Sifuna iko sawa kabisa. Na saa hii hiyo safari yenye wanatembea huko, sisi tunaunga mkono. Wewe unakataa ati oh, wasijui Sifuna akina nani wasitembee. Ulikuwa unataka kuja kwa nyumba yako. Mimi nataka kuambia watu hivi, mtu rahisi kuondoa kwa mamlaka Kenya hii ni huyu anaitwa Kasongo. Huyu jamaa na manga manga akitupigia kelele kama saa hii hata hatujaanza kukampeni na amekonda, amebakisha kichwa peke yake. Alafu mtu anakuja kutuambia ati huyo mtu anaweza kututishia. Wacha niwaambie hivi, unajua hata mimi mwenyewe si mimi pia ni Sifuna, lakini mimi ni George Natembeya. Sababu George Natembeya na Sifuna na kina Caleb Amisi wako kwa timu moja. Sasa hao watu wanatupigia kelele. Niliona sasa hivi mmeanza kulia huko ati oh, sisi hatutaki maneno ya zoning. Oh, my friend, na bado tunataka mpigwe mpotee. Sababu saa ile Sifuna alikuwa anaongea hii maneno akiwaambia kwa ya kwamba Rais William Ruto sio mtu wa kuaminika. Nyinyi ndio mlikuwa hapa wa kwanza kusema Sifuna ni bukusu, Sifuna hafai kutetea. Na mimi niliwaambia from the word go, sisi kama jamii ya Waluhya, sisi ndio tumekuwa tukisimama na Raila Odinga, si ni ukweli? Wenye wanatetea legacy ya Raila Amolo Odinga ni akina nani? Si ni Waluhya? Kuna Jaluo wanatetea? Sifuna ni kabila gani? Si ni Mluhya? Si huyu ndio wanatusi kila siku ati atoke ODM? Kwani ODM ilikuwa yenu? Mimi nauliza, ODM ilikuwa yao? Si ODM, hii ODM kama Raila Amolo Odinga hakuwa ana trust jamii yake, mpaka ana trust Mluhya foreigner anaitwa Sifuna. Sasa saa hii kimewaumania, nimeona Oburu Akobisa anaita Sifuna ati Sifuna njoo kidogo utuokoe. Hatukuji saa hii. Ende mwambie Oburu hatukuji saa hii. Hatukuji saa hii. Sisi tunataka kuambia hii timu ya Sifuna na Babu na mimi mtoto wa Celeste Dennis Wanjala niko hapa, lakini nacheza kama substitution, niko hapa nje kidogo, lakini nataka kuambia watu wa Nyanza, na mnisikie mzuri juu nyinyi ni vichwa ngumu, hamsikiangi. Saa ile sasa, saa hii Raila Amolo Odinga wakati alikuwa na Sifuna alikuwa anajua William Ruto ni aina gani, ndio maana akachukua Sifuna akaweka hapa kando, akasema kikiniumania nioko. Sasa saa hii ameendelea kuokoa ODM. Nimeona wale watu walikuwa wanasema wameanza kuomba msamaha, msiombe saa hii, hatuwahitaji, mpotee. Na mkijaribu kukuja huko, enda mwambie Gladys wangu huyo mama. Unajua huyo mama alisimama akasema at we cannot work with people who are working with Rigathi Gachagua. We only work with like-minded people like President William Ruto. Enda ufanye na yeye. Usijaribu kukuja Gladys. Sisi kama watu wa one term, Rigathi Gachagua akiwa hapo, George Natembeya akiwa hapo, Kalonzo Musyoka, mtoto wetu Edwin Sifuna, George Natembeya, hatuhitaji Gladys Wanga na Oburu mahali popote, wapotee. Mimi nawaambia hao watu na nyinyi watu wale, unajua nyinyi ni mashemeji yangu, mimi sitaki mpotee njia. Serikali inaenda kutengenezwa 2027. Watoto wetu mimi sitaki mpotee. Kujeni hapa karibu na Edwin, George Natembeya, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, tutengeneze serikali. Lakini kama mnataka kukula tear gas 2027, mimi Dennis Wanjala nitakuwa hapo kwa mlango. Karibia kama wewe ni mwanaume, ndakunyorosha, siwezi kukuacha, sababu serikali ambayo tunaenda kutengeneza ni ya mwana hii. Ndio maana tumesema saa hii tunalinda wana hii, tunalinda nyinyi. Na ODM ilikuwa ya kila mtu. Ujaribu kuja hapa kusema ati ODM ni yenu. Kama nyinyi ni wanaume, ambie Gladys Wanga form chama yake apotee, ama namna gani? Asanteni sana.
Mimi nimesimama kule Orera Ward MCA 2027, mimi ndio naenda kushinda Nuru Okanga Mbeumo, Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi naomba munisaidie Kushinda ule mtu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi naingia kwa mada. Na Mr. Speaker, hii mada ya leo haitaki mchezo. Hii mada ya leo inataka watu serious kama mimi. Leo sipewa ma TikTokers nafasi hapa. Hii mada leo mimi nataka kuchangia, na nikichangia mimi yangu ndio final. Hiyo ndio direction ya Kenya mzima, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mada ya kwanza, hii mada ya kusema ati sijui Rigathi Gachagua ameita ukina Sifuna kijana yao. Mr. Speaker, hiyo mimi sijui na hiyo sitaongelea Mr. Speaker. Hata kama hao ni watoto wake, mimi hao sijui. Mimi mambo tu nataka kuongelea ni mambo ya William Samoei Ruto Dhiambo. Mr. Speaker, mimi nataka kuchanua wanabunge hapa ya kwamba kila every election season ukionanga mahali hii bunge wanga imeside nayo, mkisema one term huwa inaenda kwa two term, mkisema two term huwa inaenda kwa one term. Sasa hii naona mko wengi sana kwa one term, mko wengi sana kwa one term, lakini kwa hiyo one term nataka niwaambie kitu moja. Nyinyi mnatupiga kwa two term na sisi tushaweka chairman wa IEBC mwenye atatangaza sisi. Nyinyi hamjaweka. Nyinyi mnasema one term, mnasema one term, na nyinyi pasa mwenye ataombea Ruto akishatangazwa mara ya pili anaitwa Lesapet, ni mnailot, hawezi ombea nyinyi. So mtafute pasta yenu na IEBC yenu. Na pia speaker, na najaribu kusaidia Wakenya ya kwamba kunana katiba inasema ya kwamba lazima president atangazwe Bomas of Kenya. Raundi IEBC imesema inaenda kutangaza Ruto Migingo Island katikati ya maji. So kama hujui kuswim usikuje, Mr. Speaker. Mimi nawapea tu information na hizi vitu zenye nawaambia singependa kusema hapa juu naweza shekwa. Lakini nimependa tu ili niwachanue ili msipotee, Mr. Speaker. Mambo ya pili, Mr. Speaker. Nasikia watu wanasema hapa, nywele zote kwa nini na support government? Hapana. Hata mimi sipendi huyu Ruto sana. Kwa sababu kitu yenye amenifanyia Mr. Speaker pia sijaona kubwa. Mimi na support Ruto kwa sababu ya vitu tatu yenye ukiniambia naweza kuhesabia. Kitu ya kwanza, naenda kupigia Ruto kwa sababu gani? Mimi naenda kupigia Ruto ili nizuie wale watu wenye wamekuanga wakinizuia kuwa president, ambaye ni watu wa koti kubwa hapa juu. Hiyo tu, Mr. Speaker. Mimi nitaamka tu asubuhi nipigie Ruto ili mimi pia nidhulumu wale watu, Mr. Speaker. Hiyo ndio kitu inafanya niende nipigie William Samoei Ruto. Kitu ya pili inafanya nipigie William Samoei Ruto, hakuna kitu ambayo inanifurahisha na hii ni Mungu, ya kwamba saa hii watu wenye walipigia Ruto saa hii wanatoka asubuhi, mwingine anaingia Gikomba, mwingine anaingia Muthurwa, mwingine anaingia Marikiti. Wanafanya kazi na ushuru yao inalala Nyanza juu ya maji. Hiyo ni Mungu, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi na support Ruto kwa vitu chache, Mr. Speaker. Tena Rigathi Gachagua huyu ujichopevu yao jinsi ametuambia ya kwamba Kenya kuna shares. Mimi Ruto akanipea shares, Mr. Speaker. Na ndio kwa maana sasa hivi silii bei ya mafuta. Mimi mafuta sasa hata iongezwe na 1000. My friend, mimi silii. Ruto weka hiyo mafuta mfito 1000. Bora tu SGR ya kutoka hapa kwenda Kisumu inatengenezwa. Yaani Mjaluo na Mluhya atoke kuenda country bus kupanda gari yenye imevunjika center bolt. Gari yenye inakimbia kaa hivi, Mr. Speaker. Na hiyo gari tunasumbuliwa ndani. Tukifika pale Londiani, mtu anaingia ndani na bagi ya msara hivi. Anatuuzia dawa ya kienyeji, Mr. Speaker. Na ni hao watu wa koti kubwa hao. Kwa hivyo Mr. Speaker, hii SGR itatutoa, hii SGR itatutoa kwa mambo mengi, Mr. Speaker. Itatutoa kwa mambo mengi. Mara ukipanda gari, ukifika Londiani, gari imesimama. Mtu anakuuzia mahindi moja 50. Na ni wao watu tu. Mwingine anakuuzia waru kando ya barabara, mwingine cabbage. Na ni hao watu tu, Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nawaambia Mr. Speaker, mimi naambia William Samoei Ruto, sisi pia kama watu wa Jacaranda, mambo ya ODM na nini sisi ndio tutaingilia. Hiyo sio vita yetu. Mimi kama Nywele Sauce, mimi nakusupport kama William Samoei Ruto ili unisikia watu wa koti kubwa, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. William Samoei Ruto, angalia watu wa Jacaranda. Sisi pia tunakusupport hapa Jacaranda. Lakini pia Mr. President, Inafaa uangalie vijana huku, vijana wapate kazi, vijana wapate pesa. Mimi nao usinipee kazi, mimi sijasoma, mimi nataka pesa nione nao nikufie mbele. Mr. Speaker, mimi sitaki kazi, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, mimi naomba William Samoei Ruto, angalia watu wa Jacaranda. Hapa Jacaranda tulilaaniwa na nani? Wakati wa maandamano TV yote imeangalia Jacaranda. Wakati wa development, saa hii Wajaluo wanafaa kula serikali. Sisi tunaongeleza gunia kizungu hapa na tunaenda kulala njaa. Wakalenjin, msimame na sisi. Hii serikali yenu nakufia na nyinyi mmejificha kwa majani chai. Hamuko Nairobi. Hawa maadui wetu ndio wako wengi Nairobi. Na ndio kwa maana tumejitolea. Muangalie mtu kama huyu mpe kazi. Amevaa koti na hana kazi. Pea huyu mtu kazi Ruto. Hatutaki hii bunge ya Jacaranda natetea government kila siku kila siku. Inaleta Mr. Speaker, hii message nafikiria ni very important. Naambia William Samoei Ruto, hii Kenya hata kuna hapa kwa gunia, kuna wazee wengine wanasema one term, si kupenda kwao, ni marika zako, lakini bado wanajikuta kwa gunia. Pea watu wapewe kazi, pea watu kazi ili hao watu pia waseme two term. Sisi pia watu wanasema hapa one term, si kupenda kwao. Wale ule mtu mwenye anasimama wa koti kubwa, ule mwenye anafunga msipi kama gunia, mahindi ya gunia, Mr. Speaker, pia hatumtaki, lakini ina force watu wengine kusema one term kwa sababu wanakufa njaa. Kwa hivyo simama na watu wa bunge la mwananchi Jacaranda. Asanteni.
Thank you. Yeah, sasa si ni hivyo? Ama uko na mambo ingine?
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize who sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiapatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.